Naam, mtazamaji wa Agalus TV, naomba nikukaribishe tena katika somo letu la leo. Na baada ya kuangalia somo lililopita, ilikuwa ni magonjwa ya nyanya katika matunda, na katika somo lililopita tuliangalia magonjwa matatu, na yalikuwa mojawapo ni ugonjwa wa madoa katika tunda, tukaangalia sababu yake na jinsi gani ya kuweza kudhibiti tatizo hilo, na pia tuliangalia tatizo la ukungu chelewa katika matunda, na pia tuliangalia tatizo la matunda ya nyanya kupasuka. Hilo lilikuwa somo lililopita, na nilikuahidi kwamba tutaendelea na mfululizo wa somo hilo, kwani yalibakia magonjwa mawili, na leo hii sasa tunaenda kumalizia somo letu kuangalia magonjwa mawili yaliyobaki, na leo tutaenda kuona tatizo la ugonjwa wa kutobolewa kwa matunda, na ugonjwa wa pili tutaenda kumalizia ni tatizo la kuoza kwa kitako cha nyanya. Hebu kaa nami mpaka mwisho wa somo la leo. Kukuletea somo la leo, mimi naitwa Amandus Lwambano. Kaa nami hadi mwisho. Karibu. Twende tukaone namba 4, tatizo la matunda katika nyanya, nao ni kutobolewa kwa matunda. Mtazamaji, ugonjwa huu unasababishwa na wadudu waharibifu jamii ya viwavi. Yaani matunda yako yanakuwa yanatobolewa. Viwavi hivi huwa wanatoboa matunda na kuacha matunda yakiwa wazi, yaani kunakuwa na matobo madogo madogo, na hiyo hali inapelekea lile tunda la nyanya hadi kuoza. Na mtazamaji, kudhibiti tatizo hili ni kutumia tu dawa za kuua wadudu mapema. Yaani utachanganya dawa hizi pale mara unapopiga dawa ya ukungu, basi unakisha unapiga na hizi dawa unachanganya. Lakini tupige hizi dawa za kuua wadudu hawa mapema, si kusubiri pale tu matunda yanapoanza kuliwa na kutoboka, kwa sababu tunda lishatoboka basi haliwezi kutibiwa tena. Kwa hiyo litatupwa na litaweza kuuzwa tena sokoni. Kwa hiyo tutumie hizo dawa za kuua wadudu mara kwa mara ili kuweza kudhibiti tatizo hili la kutobolewa kwa matunda. Twende tukaone namba 5. Na mtazamaji, namba 5 ni tatizo la kuoza kwa kitako cha nyanya. Yaani utaona sehemu ya kitako cha nyanya kinaonesha rangi nyeusi na hatimaye kinaoza. Mtazamaji, ugonjwa unasababishwa na kati ya haya mambo mawili, aidha ni yote mawili au mojawapo kati ya haya mambo. Kwanza ni umwagiliaji wa nyanya usio na mpangilio maalum. Mfano, kumwagilia mimea maji mengi, kisha unaiacha bila maji kwa siku kadhaa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na uwiano mzuri wa umwagiliaji muda wote. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini vile vile inaweza kutomwagilia hivyo inapelekea mara nyingi tatizo hili kujitokeza wakati wa kilimo cha nyanya kipindi cha kiangazi. Lakini vile vile inaweza kusababishwa na upungufu wa virutubisho aina ya chokaa au upungufu wa madini ya calcium katika ardhi. Mtazamaji, nyanya ni zao linalohitaji sana madini haya. Endapo madini haya yatapungua, basi vitako vya nyanya Hubadilika na kuwa nyeusi, yani inakuwa na rangi nyeusi, kisha usinyaa na huanza kuoza. Kwa hiyo mtazamaji, hizo ni sababu mbili. Inawezekana shamba lako likawa na tatizo hilo la upungufu wa hayo madini, lakini vile vile inawezekana limesababishwa na hiyo ratiba ya umwagiliaji, au vyote kwa pamoja, au kimojawapo kati ya hizo huweza kupelekea tatizo hili la kuoza kwa kitako cha nyanya. Hebu sasa tuone tukaone jinsi gani tunavyoweza kudhibiti tatizo hili la kuoza vitako vya nyanya. Naam, mtazamaji, kama wewe ni mara yako ya kwanza kufuatilia video vyetu katika chaneli hii, naomba usisahau kufanya zoezi hili la kusubscribe tu katika chaneli hii na kubonyeza hiyo alama ya kengele. Naomba ufanye hivyo ili uweze kuwa mwanachama wa kufuatilia chaneli hii, na mara video vyetu vipya vitakavyokuwa hewani, basi utakuwa wa kwanza kupata taarifa. Mtazamaji, zipo njia kama tatu hivi za kudhibiti tatizo hili la kuoza kitako cha nyanya. Kwanza, tunashauriwa kutumia mbolea yenye aina ya calcium nitrate au kusambaza chokaa ili kuinua kiwango cha madini haya panapokuwa na upungufu. Mbolea jamii kama ya keni pia ina madini haya ya calcium. Mtazamaji, lakini tuangalie au tukumbuke kitu kimoja. Kabla ya kutumia aina yote ya mbolea, ni vyema kupata ushauri wa kitaalamu kuhusu aina hiyo ya mbolea, ni kiasi gani uweke kwenye mimea yako na namna au wakati gani sahihi wa kutumia mbolea hizo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukapata ushauri au utaalamu huo, tukawaona wataalamu wa kilimo wakataweza kusaidia elimu sahihi ya matumizi ya mbolea. Twende tukaone namba mbili, jinsi gani tunaweza kudhibiti tatizo hili la kuoza kitako cha nyanya. Nayo ni kuhakikisha ardhi yako imelimwa vizuri, kuruhusu mizizi kupenya vizuri ardhini na kutafuta madini hayo ya calcium. Lakini vile vile tunatakiwa kufuata ratiba nzuri ya umwagiliaji katika mazao yako, yaani kuwe na mpangilio mzuri wa umwagiliaji kama nilivyosema hapo nyuma kwenye ugonjwa uliopita. Kwa hiyo tukazingatia hilo ili kuondoa tatizo hili lisiweze kutokea katika mazao yetu. Naam, mtazamaji, kama una swali, una maoni yoyote kuhusiana na masomo yetu yaliyotangulia au somo hili la leo, basi naomba usisahau kutuandikia hapo chini, nasi tutaweza kuyafanyia kazi kwa kuyajibu hapo hapo au katika video zingine zijazo. Naomba uendelee kuwa nasi katika chaneli hii hadi wakati mwingine. Tunakutakia mafanikio mema katika shughuli zako za kilimo.